Maskini alimfumania mke wa bosi wake akiwa anachepuka na kijana mwingine nje. Alivyoenda kufikisha taarifa, kilichotokea na imani hata wewe kitakupa funzo kubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama kengele. Alikuwepo maskini mmoja ambaye kula yake ilikuwa inahitaji asafishe vioo vya magari, asafishe magari ndo apate kula. Sasa siku moja huyu maskini alikuwa na rafiki mmoja hivi ambaye ni tajiri sana tena sana. Huyu tajiri alikuwa anampenda sana huyu maskini kwa sababu kila anapomuona anamuita na kumpa riziki. Yaani anamwambia njoo usafishe kioo cha gari yangu, na anampa pesa nzuri tu, maskini anaishi. Sasa maskini huyu akatengeneza urafiki mkubwa sana na huyu tajiri, kwa hiyo akawa na bondi nzuri sana. Maskini huyu alikuwa anamfahamu mke wa tajiri yake ambaye mara nyingi anampa kazi ya kusafisha vioo katika gari yake. Lakini mke wa tajiri huyu hakumfahamu huyu maskini kama ni rafiki wa mume wake. Sasa siku moja tajiri na mke wake walipanga katika hoteli moja kubwa sana ya kifahari. Walikuwa ni floor za juu tena juu sana. Maskini alikuwa yuko chini kabisa ya ghorofa akiwa anaendelea na kazi zake za kusafisha vioo ili ajipatie pesa. Sasa katika kuendelea na kazi zake akaenda katika gari ambayo hiyo gari anaifahamu kuwa ni gari ya bosi wake ambaye mara nyingi huwa anampa pesa. Alipofika katika ile gari akakuta kuna mwanamke ambaye ni mke wa bosi wake akiwa na kijana mwingine wa makamo tu, wakiwa wanakisi, wanacheka, wanafurahi. Akashangaa sana kwamba huyu ni mke wa rafiki yangu, inakuwaje leo namkuta na huyu jamaa? Basi alipofika pale na kugonga dirisha, ili mradi tu awaombe asafishe lile gari la bosi wake, na wao walikuwa wamfahamu. Basi wakamtukana sana, wakamwambia toka hapa, hatukuhitaji, wewe ni mpumbavu, wewe ni hopeless, wewe ni mtu ambaye hauna future, hatutaki kuona katika macho yetu. Lakini yule maskini alichokisema ni kwamba wewe mwanamke, mimi nahisi nakufahamu, wewe ni mke wa bosi wangu ambaye amepanga katika hii ghorofa floor za juu kabisa kule. Mwanamke huyu akashtuka sana tena sana, akasema unanifahamu? Akasema yeye nakufahamu, we ni mke wa rafiki yangu. Basi mwanamke ili kujipoza akamwambia tukupe shingapi ukaushe, tukupe shingapi ukae kimya. Yule jamaa maskini akasema sihitaji hela chafu, kama unamsaliti rafiki yangu inawezekana hata mimi unaweza ukanisaliti, kwa hiyo hiyo hela yako baki nayo mwenyewe. Basi ili mradi tu kuwa so, huyu mwanamke akatoa pesa zote mfukoni mwake, lakini katika hizo pesa alizozitoa kulikuwa kuna kadi ya benki. Akaenda akamwekea yule maskini katika mfuko wake wa koti na kumwambia chukua hii hapa, kaa kimya, usizungumze kitu chochote kile. Kweli bana, maskini akapokea ile pesa na akawa anaondoka. Sasa huyu mwanamke alipomwekea pesa hizo yule maskini akapata wazo kwamba huyu maskini amechukua hizi pesa, tumtengenezee mchezo, ionekane huyu maskini amenikaba, alikuwa anahitaji kunibaka pia, kwa hiyo kachukua pesa zangu zote na hapa sina pesa yoyote ile. Kwa hiyo mwanamke alichokifanya akavua nguo na zile nguo kuzikanyaga kanyaga chini ionekane kuna mtu alikuwa amempora pesa ili arudi kwa mume wake amshtakie. Kweli bana, wakafanya huo mchezo na mwanamke akawa anarudi nyumbani, anapandisha katika ghorofa akiwa analia kwamba kuna mtu amenikaba, ameninyang'anya pesa na alikuwa anahitaji kunibaka. Kweli bana, mwanamke akarudi hadi nyumbani na akamkuta mume wake akiwa amekaa, akiwa analia, anamwambia mume wake kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji kunikaba, kuna msamaria mwema amenisaidia na huyo mtu ameninyang'anya pesa, lakini pia ameninyang'anya na kadi yangu ya benki. Mume wake akawa anambembeleza, anamplease atulie, kwa sababu kilichotokea, mradi tu uhai wake upo, basi ndicho ambacho yeye anashukuru. Ndani ya muda mchache, yule maskini ambaye ni rafiki wa huyu bosi akawa anaingia ndani kwa lengo la kuonana na bosi wake. Alipoingia ndani akamwambia bosi, gari yako nimeikuta chini, nimeshindwa kuiosha. Yupo nani katika gari yako? Huyu mwanamke alivyomuona yule maskini ambaye kazi yake ni kuosha magari, akamwambia mume wake kwamba huyu unayemuona ndiye ambaye amenikamata mimi, kanipora, ameniibia pesa, kaniibia na kadi yangu ya benki. Emuita polisi mara moja waje kumkamata. Mume wake akamwambia inawezekana vipi? Huyu rafiki yangu hana tabia hizo. Akasema kwa hiyo unaniamini mimi ama unamwamini rafiki yako huyu maskini ambaye hana mbele wala nyuma? Basi jamaa akamuita rafiki yake akamwambia njoo, toa katika poketi zako Nione katika hiyo mifuko yako ya koti kuna nini. Kweli bana, jamaa akaingiza mkono katika koti lake na kutoa, akatoa pesa pamoja na kadi. Akamwambia, umemwibia mke wangu? Ina maana mimi nakuamini siku zote hizi wewe ni mwizi? Jamaa akasema, ni vigumu kuelezea hapa, lakini naomba nipe muda nitakuelezea. Jamaa hakuhitaji kabisa kumwamini. Akasema, ndaita polisi mara moja, leta hiyo pesa uondoke, na sihitaji kukuona tena katika mboni za macho yangu. Basi yule jamaa maskini akaona hapa basi hamna namna, siwezi nikabishana na tajiri bana, anaweza akanitia polisi na mwisho wa siku matatizo akanipata. Yule maskini huyo akawa anaondoka. Lakini yule maskini alichokizungumza ni kwamba mimi nilimkuta huyu mwanamke wako yupo na mtu katika gari wanacheza na wanakisi. Kwa hiyo nilihitaji kufahamu yule mtu ni nani na sijafanya vibaya. Hii pesa kuna namna ambavyo nimewekewa na anahitaji nikuelezee, lakini kwa sababu hauhitaji kunisikiliza, wacha niondoke. Kweli bana, yule maskini akawa huyo anaondoka, lakini yule mwanaume akawa na maswali mengi kichwani kwamba yule sio kichaa, amekuta na mwanaume kwenye gari. Huyo mwanaume ambaye alikuwa anacheza naye ni nani? Yule mwanamke akamwambia, kwa hiyo unaniamini mimi ama unamwamini huyo maskini? Nimekabwa, nimenyang'anywa pesa, baada ya kunibembeleza, kunionea huruma kwa kilichotokea, lakini wewe haujali kwa chochote kile. Basi kama unaona sawa sawa. Mwanamke akawa amejikasirisha huyo, anaenda ndani, anachukua nguo, anahitaji kuondoka. Basi jamaa ikabidi ampoze mwanamke wake, amwambie, naomba utulie mke wangu, kwa kilichotokea naomba unisamee mimi, lakini pia naomba unisamee kwa maswali ambayo nimeuliza. Kesho si unafahamu kuna uzinduzi wa ofisi yangu mpya ya car wash. Kwa hiyo naomba univumilie kwa leo, usinikasirikie kwa sababu kesho tunahitaji tutoke, mimi rafiki zangu tukaenjoy kwa pamoja, na itakuwa vizuri tukitoka wote. Sasa leo ukikasirika ukiondoka, kesho mimi nitakuwa na picha gani kwamba nasherehekea mafanikio yangu bila mke wangu, kitu ambacho hakipopoa. Basi mwanaume huyo akamnyamazisha mke wake na mwanamke yule akapoa, na mwisho wa siku akakiss, maisha yakaendelea. Jamaa akawa anaondoka anaenda kazini kwake. Yule mwanamke akampigia simu yule boyfriend wake kwamba bana, huku mambo ni super, nilichokiseti kimetokea, yule mpumbavu maskini amefukuzwa kama mbwa mbele ya macho ya mume wangu. Basi wakafurahia, lakini appointment yao bado ilikuwepo. Yule mume wake, kumbe plani ambayo ilikuwepo ni kwamba aendelee kumfuatilia mke wake ajue nini kinagaubaga, nini kinaendelea. Kitu cha kwanza alichokifanya, akamtafuta yule jamaa ambaye mara nyingi alikuwa anamuoshia gari yake ili apate ukweli nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Basi yule maskini akamwelekeza jamaa nini ambacho kilikuwepo, nini ambacho kilitokea. Jamaa tayari akawa anafahamu kwamba mke wake alikuwa anamsaliti na kijana. Kwa hiyo alichokifanya, ikabidi aanze kumfuatilia mke wake. Alimfuatilia mke wake mpaka hatua ya mwisho, mke wake ameenda kukutana na yule jamaa yake ambaye mara ya kwanza alifumaniwa na yule kijana maskini ambaye anaosha magari. Kitu ambacho alikifanya mume wake ili amkamate mke wake, alivaa kimaskini na akawa anasukuma lile lidude la kuwekea uchafu. Kwa hiyo mke wake alipomuona akahisi ni mtu ombaomba tu, ni mtu maskini. Kumbe jamaa amejificha sura, amejikinga sura ili asionekane na ili aone nini ambacho mke wake anakifanya. Kweli bana, alifanikiwa, akamwona mke wake yuko na kijana mwingine, wanafurahia, wanacheka, wanakisi, wanaenjoy. Jamaa akamtizama yule mwanamke, baadaye akajivua ile maski ambayo alikuwa amevaa, akasema, sasa nimejua ukweli ni nini. Nilichoambiwa ni kweli, na wewe hauna upendo, wewe ni mtu ambaye upo kwangu kwa ajili ya maslahi. Punde akatokea yule maskini ambaye alikuwa ni mwosha magari akiwa amevaa suti kapendeza haswa. Jamaa akasema, siku zote kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu ni kumwamini mtu yoyote yule, na sio kuto kumwamini mtu kwa sababu ya muonekano wake, eti kwa sababu mtu ni maskini nisimwamini. Ni swala gumu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo kuanzia leo sihitaji nikuone katika maisha yangu. Wewe na huyo jamaa yako mtaenda kuishi, na ninakupa talaka ukaishi maisha mazuri ambayo unayataka. Kweli bana, jamaa akampa talaka mke wake na mke wake akaondoka. Kuanzia siku hiyo hakuhitaji tena kumuona mke wake. Ikabidi amwite yule mtu ambaye mara nyingi alikuwa anamuoshea magari na kumwomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Lakini kitu ambacho alimwambia kwamba kuanzia leo wewe ni rafiki mzuri sana kwangu, wewe ni mwaminifu kwangu. Siku ya kesho mimi nafungua car wash. Kuanzia kesho nilitamani sana nikuite uwe mfanyakazi wa kawaida. Kuanzia kesho wewe katika hiyo ofisi yangu mpya utakuwa ni manager.
Akampa kadi ya benki ambayo ina pesa kiasi cha kuanzia maisha, akamwambia hii kadi ndani yake kuna pesa, utaenda kununua nguo na utakuwa ni nadhifu siku zote, utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi kama manager kwenye hiyo kawashi yangu. Basi wote walifurahi na maisha yakaanza hivyo. Na jamaa, kitu kikubwa ambacho aliwaaminisha watu ni kwamba usimdharau mtu kwa muonekano wake, amini kile ambacho anakizungumza. Na imani kupitia hii makala, hata wewe inawezekana katika maisha yako utamtengeneza mtu ambaye utamfanya kuwa ni muhimu sana kwenye maisha yako, na utamfanya kila kitu kibaya ambacho kinahitaji kukukuta iwe ni rahisi sana kuja kukuambia. Basi mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kupitia makala hii na imani kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza. Niambie hapo chini katika box la comment kwamba makala hii imekupa kitu gani katika maisha yako. Hii ni Bongo Star Media. Kila siku tufuatilie hapa hapa. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele.